Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wachambuzi wa mambo watoa maoni tofauti kuhusu mdahalo wa Wademokrat jana usiku, wote wawania kugombea urais mwakani. Kesi ya pili ya Ebola yagundulika Goma, DRC. Wafuatiliaji waweka mkakati zaidi wa chanjo. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo wamethibitisha kutokea kesi ya pili ya ugonjwa wa Ebola katika mji wa Goma. Kesi hiyo inamhusisha mwanaume mmoja aliyesafiri kwenda Goma kutoka kaskazini mashariki mwa Ituri. Aligunduliwa siku chache zilizopita baada ya kuwasili na anatibiwa katika kituo cha tiba ya Ebola huko Goma. Jean Jacques Muyembe ni mmoja wa madaktari katika kituo hicho, anaeleza zaidi.
Toutes les précautions sont prises pour que ces cas soient hospitalisés ici même à Goma.
Tunachukua kila aina ya tahadhari kwa ajili ya tiba hapa Goma, na kesho vipimo zaidi vitapelekwa Beni kwa utaalamu zaidi ili kushughulika na mtu huyo anayeugua.
Et dès demain, des molécules thérapeutiques seront acheminées de Beni avec un médecin spécialiste pour prendre en charge thérapeutique de ce malade.
Tayari tuna jopo la watu katika eneo wanaoshughulika kwanza kabisa kutambua nyumba ya mwathiriwa na kituo cha afya alikopita.
Et déjà,
Tayari tumetengeneza orodha ya watu aliyewasiliana nao, na mapema kesho tutaanza kuipanga orodha hiyo na kuwapa chanjo tulionayo hapa.
des équipes de riposte sont sur le terrain pour d'abord désinfecter les
Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza kwamba mlipuko wa ugonjwa wa Ebola DRC katika majimbo yenye ghasia ya Kivu Kaskazini na Ituri kuwa ni dharura ya kimataifa baada ya kasisi mmoja kukutwa na virusi vya Ebola na baadaye kufariki alipowasili Goma kwa basi. Zaidi ya kesi 2500 za Ebola zimeripotiwa tangu ugonjwa huo ulipogundulika Agosti mwaka 2018. Takriban watu 1670 walikufa. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF linasema watoto 700 kati ya kesi 2671 nao wameathiriwa na Ebola. Huu ni mlipuko wa 10 kutokea DRC na ni wa pili kwa ukubwa katika historia tangu ule uliotokea mwaka 2014 Afrika Magharibi na kuua zaidi ya watu 10,000. Vyanzo mbalimbali vya habari mjini Dar es Salaam, Tanzania vimesema leo kuwa mke wa ndugu na mwanahabari Eric Kabendera anayeshikiliwa na polisi hatimaye wamepata nafasi ya kumwona na kuzungumza naye kwa mara ya kwanza tangu akamatwe Jumatatu. Ndugu na marafiki wengine wanasema Kabendera anashikiliwa katika kituo kimoja cha polisi mjini Dar es Salaam. Wakati huo huo, idara ya uhamiaji ya Tanzania imethibitisha katika mkutano na waandishi wa habari leo kuwa kukamatwa kwa Kabendera kumetokana na amri ya idara hiyo. Kamishna wa uhamiaji na pasipoti Geradi Kihinga ameeleza kuwa Kabendera alikamatwa kutokana na kukiuka wito wa kutakiwa kufika ofisi za uhamiaji. Hata hivyo, ripoti za vyombo vya habari zinasema Kabendera na wazazi wake waliwahi kuhojiwa na uhamiaji mwaka 2013 na kudhihirisha kuwa ni raia wa Tanzania. Imeelezwa pia leo kuwa jeshi la polisi limeendelea na mahojiano na mwandishi huo na pia walifika nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi, huku taarifa zikieleza kuwa huenda akafikishwa mahakamani kesho. Kabendera alikamatwa nyumbani kwake Jumatatu katika hali iliyozusha taharuki baada ya watu waliomkamata kujitambulisha kama polisi, lakini wakakataa kutoa vitambulisho vyao. Wagombea urais kupitia chama cha Democratic hapa Marekani walifungua raundi ya pili ya mdahalo mjini Detroit, Michigan kwa mfululizo wa mashambulizi dhidi ya Rais Donald Trump, lakini Wademokrat hao 10 wa kwanza pia walishambuliana katika sera zao, wote wakiwania ugombea wa chama hicho mwakani. Mwandishi wetu Jim Malone ana maelezo zaidi na ripoti yake inasomwa hapa na Mwamoyo Hamza.
Katika siku ya kwanza ya raundi mbili za mdahalo wa Wademokrat, wagombea walipambana kuhusu huduma ya afya, uhamiaji na nani ana nafasi nzuri zaidi ya kumshinda Rais Donald Trump katika uchaguzi wa mwakani. Baadhi ya wagombea waliwabana Senator Bernie Sanders na Elizabeth Warren kwa kulaumu mapendekezo yao ya sera katika huduma ya afya na kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Gavana wa zamani wa Colorado John Hickenlooper.
That is a disaster.
Hilo ni janga katika sanduku la kura. Ni sawa na kumpa ushindi Donald Trump kwa njia ya posta.
Senator Sanders alitetea mapendekezo yake ya mageuzi ya sera ya huduma ya afya na kusema kuwa anaweza kumshinda Donald Trump.
Na njia ambayo tunaweza kumshinda Trump na kumshinda kwa kishindo ni kwamba ni laghai asiye mkweli na tutamfichua.
Mbunge wa Ohio Tim Ryan mwenye sera za kadiri alitahadharisha kuwa Wademokrat wanaweza kushindwa uchaguzi mwakani kama watakuwa na sera ambazo zinaenda mrengo wa kushoto zaidi katika masuala ya afya, uchumi na mazingira. Lakini Senator Elizabeth Warren alionya kuwa Wademokrat ni lazima waonyeshe sera za nguvu na mbadala kama wanataka kumshinda Donald Trump.
Democrats win when we figure out what is right.
Wademokrat tunashinda pale tunapoonyesha kipi ni kitu bora na tunapigania hilo. Siogopi. Na ili Wademokrat washinde, huwezi kuwa muoga, kuja na sera mbadala kabisa.
Ingawa walichuana wenyewe kwa wenyewe, mara kwa mara walimgeukia Rais Trump, ikiwa ni pamoja na mbunge wa zamani wa Texas Beto O'Rourke.
In the face of cruelty and fear.
Tukiwa tunakabiliwa na ukatili kutoka kwa rais asiyefuata sheria, tutachagua rais anayesimamia haki za binadamu kwa kila utawala, kwa kila mtu.
Wademokrat wengine 10 watakuwa na mdahalo leo usiku, ikiwa ni pamoja na mgombea anayeongoza, makamu wa rais wa zamani Joe Biden, pamoja na seneta kutoka California Kamala Harris, seneta wa New Jersey Cory Booker na waziri wa zamani Julian Castro.
Shukran Mwamoyo Hamza. Na sasa basi tunajiunga na Profesa Patrick Nigula wa Chuo Kikuu cha South Carolina ambaye alifuatilia mdahalo wa Jumanne usiku kwa makini zaidi. Profesa Nigula, siku zote swali la asubuhi linakuwa nani alishinda mdahalo ule, unasemaje?
Kusema kweli tuseme tu ya kwamba aliyeshinda mdahalo huo wa jana usiku atakuwa ni meya kutoka Indiana South Bend, kama tulivyofuatilia kwa karibu zaidi, Pete Buttigieg, na anafuatiwa na senator wa Massachusetts Elizabeth Warren pamoja na Senator Bernie Sanders.
Na kwa kiasi kikubwa inaweza ikaonekana kuwa Bernie Sanders na Elizabeth Warren upande mmoja na wengine wanne upande wa pili. Kwa nini?
Ni ule tu kuonyesha kwamba Meya Pete Buttigieg ameonyesha umahiri wake katika kujibu maswali na kuongelea sera ambazo hususan madeni ya wanafunzi, bima ya afya pamoja na uhamiaji, kwa kuonyesha uwezo wa kuongoza kama akipatiwa ridhaa hiyo katika chama cha Democrat.
Raundi ya pili leo usiku, Joe Biden, Kamala Harris, Cory Booker na wengine, tutegemee nini sasa?
Tunaweza tu tukategemea kubadilika kwa mazungumzo na mjadala huo kwa kuangalia zaidi haki za raia wa chache hapa Marekani kama julikanavyo kwa jina la minority au blacks, kutokana na tuhuma dhidi zilizotolewa na rais aliyekuwepo madarakani kwa mjumbe wa wawakilishi kutoka sehemu za Baltimore, Maryland, Elijah Cummings. Kwa hiyo tutegemee zaidi masuala ya mazungumzo yatajikita zaidi katika tabaka na haki za kibinadamu hapa Marekani.
Na mtu anayeangalia midahalo kama hii, siasa za Marekani, anaweza kujiuliza kwa nini inafanyika kwa namna hii?
Mimi tu niseme tu ni kwamba kwa sababu ya wingi wa wagombeaji ambao wamejitokeza kugombea au kushiriki katika mdahalo huu kupitia chama cha Democrat, na vile vile tu ni demokrasia ambayo ni nzuri katika taifa hili la Marekani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kila mtu ana uwezo wa kujitokeza na kuwania kinyang'anyiro hichi cha kugombea katika kiti cha urais hapa Marekani.
Na pale ambapo wagombea wote hawa wa chama kimoja wanaposhambuliana, haitoi nafasi kwa upande mwingine wa Republican?
Sidhani kama inatoa nafasi katika upande wa Republican. Hiyo tu itaonyesha ni kukomaa kwa demokrasia ya kisiasa hapa Marekani ambayo imekuwepo kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo mimi naona tu ni kwamba haiwezi kutoa mwanya wowote kwa upande wa Republican, bali tu inakuza demokrasia ya kisiasa katika hali za kiuchaguzi.
Nikushukuru sana Profesa Nigula kwa mchango wako huo, na tutawasiliana na wewe katika matangazo yetu mengine. Shukran sana kuwa nasi siku ya leo.
Asante sana.
Jeshi la Korea Kusini limeripoti kwamba Korea Kaskazini imefyatua makombora mawili ya masafa mafupi mapema hii leo, ikiwa ni mara ya pili kwa Pyongyang kufanya zoezi kama hilo katika muda wa wiki moja baada ya mazungumzo kuhusu nyuklia kukwama. Mkuu wa jeshi la Korea Kusini amesema shughuli ya kufyatua makombora hayo imefanyika karibu na mji wa pwani wa Wonsan mashariki mwa nchi na kupaa kwa karibu kilomita 250 kwa urefu wa kilomita 30 juu ya ardhi. Katika uzinduzi wa kombora lake la masafa marefu siku 6 zilizopita, Korea Kaskazini ilisema ilifanya hivyo kujibu hatua ya Korea Kusini ya kununua silaha kutoka Marekani na kufanya mazoezi ya kijeshi na Marekani. Myanmar imeanza kutekeleza shinikizo la kimataifa la kuwarejesha makwao zaidi ya wakimbizi 700,000 wa Rohingya wanaoishi Bangladesh, lakini makundi ya kutetea haki za kibinadamu yana wasiwasi kwamba kujitolea kwake sio kwa dhati. Myanmar imeimarisha juhudi zake tangu wikendi iliyopita wakati waziri wake wa mambo ya nje U Myint Thu kuongoza ujumbe wa watu 10 katika mazungumzo na wawakilishi wa wakimbizi katika kambi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani ya Kutupalong. Wawakilishi wa wakimbizi wa Rohingya wanataka swala la uraia na kuhakikishiwa usalama wao kuwa mambo ya kuzingatiwa zaidi wanaporejea nchini mwao, lakini maafisa wameitikia tu kuwapa uraia wa asili utakaoanza kutolewa kwa kuwasilisha maombi ya kitambulisho cha kitaifa. Watoto katika mpaka wa Marekani na Mexico wamepata fursa ya kucheza pamoja licha ya kuwepo uzio unaowatenganisha katikati ya nchi hizo mbili. Profesa wawili wa California wameweka mabembea yaliyopakwa rangi ya pinki katikati ya uzio wa chuma kwenye mpaka wa El Paso, Texas na Ciudad Juarez, Mexico, na kuwawezesha watoto hao kuutumia kucheza. Msomi wa usanifu Profesa Ronald Ryle na profesa wa miundo San Fratello wanasema mchezo huo wa watoto unatoa ujumbe kwamba chochote kinachofanyika katika sehemu moja ya mpaka wa Marekani na Mexico kinawaathiri walio upande wa pili wa mpaka. Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kujenga ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico ili kuwazuia watu kuingia Marekani kinyume cha sheria. Na waandamanaji wanaotetea demokrasia nchini Hong Kong wamekabiliana na polisi Jumanne usiku baada ya wenzao 44 kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuzua ghasia, ikiwa ni mara ya kwanza mashtaka kama haya yamefunguliwa tangu maandamano yalipoanza mwezi uliopita. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi na virungu kuwatawanya waandamanaji waliojitokeza nje ya kituo cha polisi katika wilaya ya Kwai Chung. Waandamanaji walijibu kwa kuwarushia polisi chupa za plastiki na miavuli. Mapema Jumanne, waandamanaji walitatiza usafiri wa treni ya chini ya ardhi na kuwazuia wasafiri kutoka kwenye treni. Usafiri wa treni ulicheleweshwa na hata kusitishwa kabisa katika baadhi ya vituo.
Shukrani sana kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Na maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo wamethibitisha kutokea kesi ya pili ya ugonjwa wa Ebola katika mji wa Goma, na taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba mwanaume huyo aliyekuwa akiugua amefariki. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa hii na tutakujulisha katika matangazo yetu mengine. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo na vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Na vile vile tunayo matangazo kule ya televisheni, tuna kipindi cha Washington Bureau na vile vile Zulia Jekundu ambavyo unaweza ukavipata katika mtandao huo. Lakini vile vile tunafuatilia taarifa nyingine kuhusiana na siasa za Marekani, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump wiki hii aliendelea na mashambulizi yake kwa kumwita mwakilishi maarufu Marekani mweusi mwanaharakati wa haki za kiraia kuwa ni tapeli. Hii ni Duniani Leo, tutarejea tena baada ya muda mfupi.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wachambuzi wa mambo watoa maoni tofauti kuhusu mdahalo wa Democrat jana usiku, wote wawania kugombea urais mwakani. Kesi ya pili ya Ebola yagundulika Goma, DRC. Wafuatiliaji waweka mkakati zaidi wa chanjo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi vijana karibu 700 kutoka nchi mbalimbali za Afrika wiki hii wanakutana na viongozi wa serikali na mashirika binafsi jijini Washington katika kongamano linalojulikana kama Mandela Fellowship kwa viongozi vijana wa Afrika. Kongamano hilo lililoanza Jumatatu linakutanisha wadau mbalimbali na viongozi hao katika kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya bara la Afrika. Vijana wanakutana jijini Washington baada ya wiki 6 za mafunzo katika vyuo mbalimbali vya Marekani. Waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika, Tibor Nagy, alikuwa mmoja wa maafisa wa Marekani aliyezungumza na vijana hao.
Empowering youth is at the heart of the U.S.-Africa relationship.
Kuwawezesha vijana ni kitu muhimu katika ushirikiano wa Afrika na Marekani.
Now, with your YALI experience, you bear a special responsibility to help build a better future for Africa, to empower people to be active members of their communities, and to be the force behind democracy.
Kwa uzoefu wenu mliopata kutoka YALI, mna majukumu maalum kujenga Afrika bora, kuwawezesha watu kuwa muhimu katika jamii zao na kuwa nguvu ya kusukuma demokrasia, ukuaji wa uchumi na asasi za kijamii.
VOA Swahili ilizungumza pia na baadhi ya vijana na kujua nini wanachofanya katika nchi zao.
Nafanya kazi na wasichana kutoka miaka 10 mpaka 19. Tunashughulikia masuala tofauti kama economic empowerment, elimu ya wasichana na menstrual hygiene.
Tunajaribu kuangalia namna gani tunaweza tukatengeneza teknolojia kwenye masuala ya usalama wa wanawake na watoto wa kike kiujumla. Kwa hiyo tunaangalia kwa sababu matumizi ya simu za mkononi yamekuwa ni makubwa sana, hasa hasa nchini Tanzania. Kwa hivyo tunaangalia namna gani tunaweza tukatumia hii teknolojia ya simu za mkononi, smartphones, kuweza kurahisisha na kuhakikisha usalama zaidi kwa watoto wa kike ambao wanakutana na incidents za ukatili wa kijinsia.
Niko na kikundi ambacho tunaangazia masuala tofauti tofauti katika jamii yetu. Kwa sasa hivi tunaangazia masuala manne ambayo tuna focus ni swala la sex education, swala la gender based violence, swala la violent extremism na swala la economic empowerment, yani kuhimiza jamii katika maeneo ya uchumi.
Masuala ambayo nimejifunza hapa katika msimu huu ambao nimekaa ni ya kwamba ili kuweza kupambana na ufisadi ni lazima tuwafundishe watu kuhusu dhamana. Uongozi ambao hauna dhamana ni uongozi ambao ni upotofu, ambao hauna ile hali ya wananchi katika mioyo yao. Kwa hivyo nimejifunza ya kwamba ndio tuweze kupeleka nchi yetu mbele, ni lazima tuangalie dhamani katika uongozi kwa ujumla.
Naam. Basi vijana hao pia walipata nafasi ya kutembelea vyuo mbalimbali hapa nchini Marekani kwa ajili tu ya kubadilishana uzoefu yale ambayo wanafanya kule Afrika na kuchukua uzoefu kutoka hapa Marekani kupeleka kule nchi zao. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia na kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuangalie taarifa nyingine. Naam. Na katika taarifa nyingine basi, ndoa za utotoni ni tatizo ambalo linakumba sehemu nyingi duniani na kusababisha madhara makubwa katika maisha, hasa ya wasichana ambao wanajikuta katika ndoa hizo bila idhini yao. VOA imeandaa makala maalumu inayoitwa Thamani ya Mtoto wa Kike kwa kuzungumza na baadhi ya wasichana wanaosimulia yaliyowasibu. Hii ni hadithi ya Mwanahamisi kutoka nchini Tanzania.
Nilikuwa naishi na mamangu. Siku moja ilikuwa usiku, mamangu aliniita akaniambia, mwanangu, kuna mtu akatokea ukafanya kazi za ndani. Mimi nikamwambia mama, kufanya kazi za ndani mimi sitaki. Akaniambia ujue kazi za ndani ziko nyingi. Nikamwambia hata kama zikaje, mimi kufanya kazi za ndani mimi sitaki.
Nilifika zangu nyumbani, baada ya siku ya pili mama akaniita akaniambia, Mwanamisi, mimi hapa siku nishinda tu kukwambia kuna mtu amekuja anataka kukuoa. Huyo baba mzuri tu, mdogo. Mimi hapa nikafanyaje? Nikamwambia mama, mimi kuolewa sitaki. Nika nalia.
Ungetafuta kunyanyuliwa.
Kaitwa na bibi yangu. Akaniita nikaenda. Nilienda akaniambia, mimi hapa nikuja mama yako alinifuata, aliniambia kwamba kuna mtu katokea anataka uolewe. Mimi nikamwambia wewe mtoto mdogo, kipindi hiko na umri wa 14. Nikamwambia mimi huyu, nikamwambia huyu mtoto mdogo kwa maana tusimuoze. Asome madrasa futukisha tumpeleke tena madrasa, yani tuseme bweni. Mama pale akaanza kukosana na bibi, akaanza kugombana na bibi kwa swala lile. Bibi kwa nini mimi nikatae kuolewa? Anikatazie kuolewa mimi. Basi bibi akaniambia mimi ndio hilo nilikuitia nije kukwambia na hivi sasa ondoka. Mimi nikaondoka zangu tena chuo, nikafika zangu chuo, lakini nikawa nishajua kama mimi nataka nifanyeje, niozeshwe. Kwa hiyo ikatokea shughuli. Nikaenda pale katika shughuli za tuseme za shule za graduation, nikaenda tukafanya sherehe, nikasikia kama mtu na umri mdogo anataka kuolewa. Fika kituoni, akataja zile namba za simu, mimi nikachukua zile namba nikaziandika. Nikaziandika, nikaondoka zangu nyumbani. Nimelia nimelia, mama akasemaje, nenda. Nikaondoka zangu. Niliondoka zangu hivyo fika siku ya pili ile, yule bibi akanipa ile simu ili niwasiliane naye yule bwana. Alivyonipa ile simu, mimi nikaichukua ile simu, nikaandika zile namba, nikaanza kuwasiliana na polisi. Nikawasiliana nao, akaniambia inabidi ulipate hilo jina la baba na hizo tarehe. Kufika siku ya pili nikamuuliza mama, mimi naolewa tarehe ngapi? Akaniambia tarehe kuhusu, anaonioa nani? Akaniambia hivi hivi navyo havikuhusu, wewe hapo kaa. Akaja mwenyekiti wa mtaa. Ulipofika usiku akaja mwenyekiti wa mtaa, akasema wewe ndo Damwana? Nikamwambia ndio. Akaniambia aje, sisi tumepata taarifa kutoka kituoni kama wewe unataka kuolewa. Kweli uongo? Nikamwambia kweli. Wewe mwenyewe? Nikamwambia mimi mwenyewe sitaki kuolewa. Basi mwenyekiti tena akatumwa aende kule eneo la tukio, akaambia hii ndoa isitishwe, na nikaendelea kusoma ile shule tuseme hivyo hivyo pale ile shule ilifika karibia kuisha, mimi tena akanichukua ofisa ustawi akaniita tena hapa Kioyede. Ndoto zangu nataka niwe mwana design mzuri.
Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu, tutupie jicho masuala ya teknolojia. Mtazamaji, teknolojia ya kisasa inakuwezesha kununua na kumiliki hisa za aina mbalimbali tofauti na ilivyokuwa miaka michache iliyopita. Nchini Afrika Kusini, wafugaji wameanza biashara isiyo ya kawaida ya kuuza hisa kwa mtu yoyote ambaye angependa kumiliki ng'ombe kwa bei nafuu. Tupate mengi zaidi kutoka kwa ripota wetu wa sayansi na teknolojia BMJ Muridhi.
Mifugo hawa nchini Afrika Kusini ni wa kawaida tu, lakini kuna kitu tofauti kuhusu umiliki wao. Si jambo la kawaida kwa watu ambao hawajuani na wala hawajawahi kukutana kumiliki mifugo kwa pamoja, lakini baadhi ya wakulima na wafanyabiashara Afrika Kusini wanauza hisa za ng'ombe wao kwa kutumia teknolojia ya kimtandao na kuwavutia wawekezaji ndani na hata nje ya nchi. Kwa kutumia mfumo wa biashara ambao awali haukuwa unajulikana, hisa za kumiliki ng'ombe hawa zinauzwa kwa kupitia app mpya na ya kipekee iliyopewa jina la crowd farming, yaani ukulima au ufugaji wa pamoja. Ntuthuko Shezi ni mwanzilishi wa kampuni itwayo Livestock Wealth.
We started off on this farm 4 years ago with just 26 cows.
Tulianza katika shamba hili miaka 4 iliyopita tukiwa na ng'ombe 26 tu, lakini sasa tuna zaidi ya 2,000 ambapo watu wamewekeza kwa kununua hisa. Kampuni yetu imekuwa ya kimataifa na watu wanaweza kuwekeza kutoka mahali popote duniani.
Lakini je, mfumo huu unafanyaje kazi?
The investor coming into Livestock Wealth can invest in an unborn baby of a pregnant cow.
Mwekezaji kupitia kampuni yetu anaweza kununua hisa kwa ndama ambaye hajazaliwa kwa kulipa randi 18,000 sawa na dola 300 za Kimarekani. Na baada ya kuuzwa kwa ndama huyo, mchakato huo huchukua miezi 12 na unapata faida ya dola 140.
Kwa kutumia simu zao, wateja wakiwa maeneo mbalimbali ulimwenguni wanaweza kununua hisa hata kwa kiasi kidogo tu cha pesa cha hadi dola 41 za Marekani. Baada ya miezi michache, ng'ombe hao huwa wameongeza uzani na bei yao kupanda, ambapo wanunuzi wa kwanza wa hisa wanaweza kuuza hisa hizo kwa bei ya juu hata zaidi na kupata faida kubwa. Shezi anasema yeye na wenzake wana mipango ya kupanua biashara yao na kuingia katika nchi zingine ndani na nje ya bara la Afrika. Licha ya kwamba ni taswira mpya kwa wakulima na hata wawekezaji wengine, biashara hii imeanza kupata umaarufu nchini Afrika Kusini. Wandile Silobo ni mchambuzi wa masuala ya uchumi.
Innovations happen year in, year out in agriculture, but I do think that this is one of the things that we'll continue to see.
Ubunifu unafanyika kila mwaka katika sekta ya kilimo, lakini nadhani hiki ni kitu ambacho tutaendelea kushuhudia. Nafikiri kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, tabia na umri wa watu wanaoshiriki, mimi naona hili ni jambo zuri sana.
Licha ya kukumbwa na changamoto za hapa na pale kama tu ilivyo biashara nyingine yoyote, Shezi anasema ana mipango ya kuipanua na hata kuanza kuuza mboga zikiwa shambani, ambapo mwekezaji anahakikishiwa kwamba anaweza kupata faida ya randi 220 kwa mwezi kwa kipindi cha miaka 5. Kutoka meza ya sayansi, teknolojia na biashara, mimi ni BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Lakini ningependa tu kukumbusha mtazamaji kwamba yale tuliyokuwa nayo siku ya leo ni kuhusu mdahalo wa wana Democratic wanaowania kugombea urais mwaka 2020 uliofanyika hapo jana usiku, na vile vile taarifa kuhusu mgonjwa wa Ebola aliyeingia Goma amefariki dunia. Na taarifa nyingine kutoka Tanzania ni kwamba vyanzo vya habari vya jijini Dar es Salaam vinaeleza kuwa mke na ndugu mwanahabari wa Eric Kabendera aliyekuwa anashikiliwa na polisi na hatimaye wamepata nafasi sasa ya kumwona na kuzungumza naye kwa mara ya kwanza. Hii ni Duniani Leo. Basi ninakusihi sana uendelee kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na mengi zaidi. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Usiache kuwasiliana nasi tena kesho katika matangazo mengine. Shukrani kwa nasi.